Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Jumatatu hii ya 15 mwezi Novemba. Mie ni Melody Sinzore. Daily Nation gazeti lasemaje? Scramble for Ruto cash. Sasa ameitwa Mr Moneybags. Livondo ndiye alikuwa anaitwa Mr Moneybags, si ndio?
Yes, Livondo.
Livondo. Haya sasa wachana na Mr Moneybags Livondo.
Eh.
Sasa we have a new Mr Moneybags in town, eh?
Nani?
With all due respect. Wanasema naibu rais William Ruto amekuwa akizuru maeneo tofauti tofauti hapa nchini na kila anakoenda anawacha pesa kisawasawa. Anamwaga mamilioni ya pesa kila anakotembea. Alafu sasa hili linaleta shida, manake wanaong'eng'ania hizi pesa, wakati mwingine unaambiwa ati hata fujo huzuka. Wakati mwingine upigania hizo pesa. Sijui sasa kutakuwa na utaratibu upi wa kutoa hizi pesa.
Ndio pesa za kampeni.
Ndo pesa za kampeni.
Hizi hazina formula.
Wakenya wanapenda kusema kila mtu lazima nikule pesa za kampeni za kampeni. Haya, hali imeendelea kuwa hiyo. Unaambiwa kule Kisumu, Bungoma, Bomet pamoja na Kajiado kulionekana kukizua hali ya mshike mshike kufuatia hizi pesa za Mr Moneybags ambaye ni naibu rais William Ruto. Ukurasa wa 4, soma taarifa hizo kikamilifu. Ukurasa wa 7, taarifa ambazo zimekuwa mara tena na tena. Tatizo liko wapi katika shule zetu? Mwiba uko wapi ambao unashindwa kung'olewa ama kutolewa ama kuchomolewa? Bado shule zinaendelea kuteketea, wanafunzi wanazidi kuhusika katika kuteketeza baadhi ya hizi shule. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation linaelezea kwamba kulikuwepo na ripoti ambazo zilitolewa na hizi ripoti hazijashughulikiwa. Eti reports on previous investigations into school unrest continue to gather dust on shelves, yet the incidents appear to follow a predictable pattern. Hizi ripoti ambazo zilitolewa, kuna ripoti ilitolewa 2001 iliyokuwa ikiongozwa na Naomi Wangai ambaye alikuwa ni Director of Education kipindi kile. Mara kukaja ukatokea ripoti nyingine in 2018. Kulikuwa na ripoti ambayo ilitolewa kuhusu hao wanafunzi kutotulia mashuleni. Kukaja kukatolewa ripoti nyingine, hii hapa ya 2018 iliongozwa naye Julius Melly. Kukaja bado kukatolewa ripoti nyingine. Lakini hizi ripoti zote mbona hatuoni recommendations zikizingatiwa? Hizi ripoti zinasemaje? Gazeti la Daily Nation lasema kama hizi ripoti zingezingatiwa basi hakungekuwa na hilo tatizo. Lakini wanasema kikubwa ambacho kinajitokeza kwenye ripoti zenyewe ni nini? Wanafunzi wanalalamikia nini? The only new factor is the congestion in schools. Yaani kwamba siku hizi unajua kuna ile 100% transition. Hilo ndio jambo ambalo limejitokeza likiwa labda geni. Lakini mambo mengine ni haya. According to the parliamentary report that was tabled in 2019, causes of students indiscipline include limited professional guidance and counseling in schools, increased permissiveness, and hakuna approach yoyote katika society kukabiliana na matatizo. Unaambiwa ni jamii ambayo pia wao wananyanyua mawe na vijiti wakati watu wanatofautiana. Ukurasa wa 5, nyumba ya OKA ina matatizo ama je, ni sisi tu tunasema? Unaambiwa alikuwa amepotea Musalia Mudavadi. Unaambiwa Musalia Mudavadi alikuwa amepotea kidogo kwa wiki moja, akasema kwamba ni mgonjwa. Lakini hiyo jana kuna taarifa ambazo sasa zimeangaziwa. Musalia Mudavadi alikwenda kuabudu katika kanisa tofauti na wenzake wakaenda sehemu tofauti. In fact wakawa na rally kule Kitengela, wakawa na rally Kitengela. Sasa wanauliza kuna tatizo kwa hii nyumba ya OKA. Mbona wengine walienda kule Kiserian ACK Church, na unajua wengine ni kina nani? Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU, pamoja na nani mwingine. Lakini sasa Musalia Mudavadi yeye akaenda Friends Church hapa Nairobi. Sasa wanauliza, na ukumbuke Musalia Mudavadi wa ANC amesema kwamba by December lazima OKA iwe imetangaza ni nani ambaye atakuwa rais. By December lazima OKA, muungano wa OKA huo umetangaza ni nani ambaye atapeperusha bendera yao. Sasa hiyo jana yeye alienda Friends Church, wenzake wakaenda Kitengela. Hakutokea kunani?
Hayo hayo ya OKA ndio naanza headline ya Standard. Musalia Mudavadi asema anayosema ama ahadi za Raila Odinga, ahadi za William Ruto zote hazitoshi mboga. Warongo hao, hizo pesa wanaosema watapatia Wakenya zitatoka wapi? Uchumi wanaosema wataanza bottom up. Je, hali ilivyo uchumi wetu utawezesha mambo ya bottom up? Anasema kwamba kitakachofanyika pengine ushuru uongezwe zaidi, Mudavadi tears into Raila Ruto pledges. Ukurasa wa 5 gazeti la The Standard. Kwenye gazeti la The Standard kuna taarifa kuhusiana na masomo nchini Kenya. Wajua kwamba kuna zile entry points ambazo hitajika wakati unafanya courses mbalimbali katika vyuo vyetu. Inasemekana sasa uchunguzi utafanywa upya, manake kuna wanafunzi ambao wamekuwa wakikosa courses wanazotaka kwa sababu ya zile points. Degree entry requirements set to change. Soma ukurasa wa 15 uweze kujua cluster points zitakuwa zinashughulikiwa vipi. Haya mambo ya kuambiwa lazima upate point fulani, lazima upate maths hii, lazima upate physics, ita change karibuni. Ukurasa wa 15 Standard. Namalizia na masuala ya karo. Uproar over school fire penalties. Wazazi wa Kakamega High School wamesema we won't pay, we shan't pay, we will not pay.
Hmm?
What are they not going to pay? Wamesema watoto wachome tu alafu mtuambie tuchange milioni ngapi?
Eh. Mm.
Walisikia wapi?
Wamesema?
Ah, we won't pay, we shan't pay. Shaurunga tawe, ukurasa wa 24. Wameongeza mpaka Kiluhya. Maana unajua wengi wanatoka Western, wazazi wa Kakamega High.
Wakasema Shorunga Tawe.
Shaurunga tawe, tawe.
Shorunga Tawe, we won't pay, won't pay, won't pay.
Almost 9,000 per parent, tawe. Ukurasa wa 24. Wanasema ndio tunajua watoto wetu walichoma dom, hasara ilipatikana. But si milioni? No, no, no.
Sasa nani watengeneze hizo dormitories back?
Wanasema ndio tunaweza tukalipa kitu, lakini sio hiyo pesa mingi imesemwa. Na hata Oparanya alisema hapana. Alisema hiyo ni mingi. Tuendelee.
Unajua tulizungumza na Bwana Mayo last week na akasema unajua hizo pesa haziko audited. Principal anasema tu hiki ndo kiwango, alafu wazazi inabidi mtoe.